Je, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi na Gigy Money. Dada wa taifa amekuja kuvujisha siri nzito sana. Ameweza kuposti video ambayo ni weka mbali na watoto. Video hii inamwonyesha Gigy Money akijiuza live bila chenga, akibageni na mteja kisha akaenda kufanya walioyafanya. Nadhani mtakuwa mmeelewa kwa waliosoma Cuba. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video hii ambayo inamuonyesha Gigy Money akijiuza live. Kama ulikuwa ufahamu kazi nyingine ya Gigy Money ukitoa usanii na mambo mengine, kazi nyingine Gigy Money anayoifanya ni kujiuza. Ni mdangaji wa kimataifa. Mange Kimambi ameposti video ambayo hakika niweka mbali na watoto, na mimi nitajitahidi ni katekate ili nikusogeze angalau utazame nini Gigy Money amefanya. Sasa Mange Kimambi baada ya kuposti video hiyo alikuja akatia neno lake akisema kwamba kilichotokea baada ya hapo ni balaa tupu. Natetemeka jamani. Gigy anajiuza live kabisa. Gigy anajiuza live bila chenga. Anabageni bei kabisa, na huyo mteja hapo anaitwa Chuma cha Machuma. Chuma cha Machuma. Wanabageni kuwa atamlipia reti Masaki, yani Chuma cha Machuma atamlipia kodi Masaki. Unaambiwa ni moja kati ya maelewano yao kwenye video hii. Ukisikiliza utamsikia mwamba anakuambia kazi kweli kweli. Kisha akaweza kuposti video ambayo niweka mbali na watoto. Video yenyewe ni hii hapa, hebu acha nijaribu kuikatakata, nijaribu kuwasogezea angalau na wanafamilia wa Safi Online waone nini Gigy Money amefanya.
Make you rich and God bless you plenty times. Please don't do that, okay?
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kutokana na video hii ya Gigy Money, uchafu ambao ameufanya Gigy wa Money. Hakika ni aibu kweli kweli. Gigy analia kweli kweli. Mahaba yalikuwa amemfika huku, anauliza nishike wapi, shika huku. Huo ni wimbo wa Alikiba nadhani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo jamaa anaitwa Chuma cha Machuma, ni mchafu vibaya sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mke mdogo wa mke wa Mondi wa Matako Gigy akiona hii atakuchamba hadi koli likukae. Akaweka emoji za kucheka. Mange Kimambi akaja akamjibu akasema hawezi subutu kuchamba leo, sio kwa video hii jamani. Unaweza ukajiuliza Mange Kimambi sio anatoa wapi video hizi? Kwenye hapo kumenuka jamani. Lakini jiandae kuchambwa live. Mange Kimambi akajibu akasema hawezi kupata nguvu ya kuingia live leo, sio kwa video hii. Lakini huyu hapa akasema ui ambao hatuna app sasa leo itakuweje? Mbona mambo yameonekana wazi wazi jamani. Aise leo uzazi anakula kwa haraka sana. Umbea please jamani. Ni aibu kweli kweli. Kiingereza jamani tena Gigy huyu ni mchafu sana jamani. Sikutegemea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ikifika hii hatua, nikifika hii hatua mwenye jamani, nikifikia hii hatua mimi naomba Mwenyezi Mungu anichukue kwa hiki ambacho amekifanya Gigy Money. Mdau huyu anadai akifikia hii hatua basi Mwenyezi Mungu amchukue tu, maana hakuna namna. Hakuna namna, ni uchafu uliopitiliza. Nataka kujiunga jamani, lakini aisee, mbona mtihani huu? Maisha ya ustaa yana kazi sana. Hapo mteja anachagua yeye ale jicho lipi. Unaambiwa maisha ya ustaa ni kazi sana. Mteja anachagua ale jicho lipi. Lakini huyu hapa ninasikitika sana. Mungu wa Zuchu anamwadhibu Gigy Money. Unaambiwa Mungu wa Zuchu Ameendelea kumwadhibu Gigy wa Money. Kama unapenda Gigy gonga like hapa, lakini siwezi kugonga kwa uchafu huu. Kama hujauona uchafu basi ndio unaweza kugonga like hapo, lakini kalipwa vizuri sio kwa kumshukuru hivyo mteja. Unaambiwa amelipwa vizuri sana, sio kwa kumshukuru hivyo mteja huyo. Mambo ni mengi, mambo ni mengi kwelikweli. Nitaendelea kukusogezea kadri ninavyozipata content hizi. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa.